Karibu ni kukaribisha ungane na mimi ni kumegee taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia. Haya, shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania na izungumzia TFF imetoa tamko kuhusiana na usajili ambao unaendelea, na hii imelenga kwa klabu ya soka ya Young Africans sana sana, kwa sababu ndio ambao walioanza kusajili ama walianza mapema kwenye dirisha hili la usajili kabla siku hazijafika ama kabla dirisha halijafunguliwa rasmi. Na Tariki Saif Kiakala ndiye alikuwa mchezaji wa kwanza ambaye alisajiliwa kabla ya dirisha dogo halijafunguliwa rasmi. Sasa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF limetoa tamko kuhusiana na usajili na wachezaji ambao wamemwagwa kikosini Young Africans ama wamepata kuweza kusajiliwa na kikosi hicho. Kunani tena? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote karibu, kwa pamoja tukaweza kwenda sambamba na kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa motomoto hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Haya, Young Africans ambayo iko inaendelea na dirisha dogo la usajili ama inaendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha kwanza na walitamka wazi kwamba watatumia vyema wakati huu kuweza kuhakikisha kwamba wananasa saini za wachezaji ambao watakwenda kuwa na msaada kikosini Young Africans, ama watakuwa na msaada kwenye kikosi cha kwanza ambacho wataingia na kukipambania ama kuweza kuipambania jezi ya manjano na rangi ya kijani. Na baadhi ya wachezaji ama miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa msimu huu wakati dirisha kubwa la usajili lilipokuwa limefunguliwa, zungumzia majira ya joto, dirisha lilipokuwa limefunguliwa, miongoni mwao ni pamoja na kiungo ambaye anatajwa kuja kwa kasi kwa sasa hivi hapa nyumbani nchini Tanzania, Mapinduzi Balama, ambaye anasema kwamba usajili wake Yanga umekuwa na manufaa kwake. Yeye binafsi amekiri kuhusiana na hilo. Na Balama ambaye alitua Young Africans mwezi Juni akitokea kunako klabu ya Alliance Football Club, amesema kwamba ushiriki wake katika mechi za kimataifa na kikosi cha Yanga umeongezea kuweza kujiamini ama hali ya kujiamini zaidi tangu nisajiliwe Yanga, kutokana na tumecheza mechi nyingi za kimataifa kwa kweli limeongeza kuweza kujiamini zaidi tofauti na mwanzo. Sasa hivi sihofi kucheza mechi yoyote itakayokuja mbele yangu, amesikika ama alinukuliwa Mapinduzi Balama akizungumza kuhusiana na kiwango chake, lakini pia namna ambavyo usajili wake umekuwa na manufaa pale klabuni Young Africans. Aidha, kiungo huyo anasema kwamba wanafahamu wanakabiliana na michezo migumu mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, lakini wamefanya maandalizi ya kutosha na hivyo wana matumaini ya kuweza kufanya vizuri kwenye michezo hiyo. Balama amekuwa na kiwango kizuri tangu alipojiunga na mabingwa hawa kihistoria mwanzoni mwa msimu huu, na nyota huyo anaunda safu ya kiungo ambayo inajumuisha ama lazima utawataja watu kama ambao wapo ni Papi Kabamba Shishimbi, Blazizi Makame, yuko Mohamed Isa Mobanka pale, lakini pia yuko Faisali Salum Feitoto na wengine wengi, na sasa hivi ameongezeka Haruna Niyonzima. Kwa hiyo wanazidi kutengeneza safu nzuri ya kiungo ama wanatengeneza eneo la katikati litakuwa ni imara zaidi na pengine kuweza kupata kupeleka tabu kwa wapinzani ama timu yoyote ambayo itakuwa inakutana na Young Africans kwenye michezo ya hivi karibuni, ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambayo wanaenda kuicheza dhidi ya Mbeya City, lakini pia wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, michezo ambayo itapigwa kabla ya mwisho huu wa mwaka kuweza kumalizika, watakuwa na kibarua hicho. Sasa usajili ambao unaendelea, tunafahamu wapo baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa na Young Africans akiwemo Haruna Niyonzima ambaye amerejea tena Jangwani, lakini amesajiliwa mchezaji kutokea katika klabu ya JKT Tanzania, mzungumzia Adeyun, lakini pia wameshainasa saini ya mchezaji Seifu Tariki Kiakala ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kwenye kufungua dimba ama mchezaji ambaye alisajiliwa wa kwanza na Young Africans mapema kabisa. Sasa shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania limetoa kauli ambayo hii ni kama Merry Christmas ya mapema sana kwa wanajangwani. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya TFF Elias Mwanjala amesema kuwa wachezaji wote waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa Disemba, na dirisha hilo litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Anasema kwamba usajili wao ili mradi yani wataruhusiwa kuweza kucheza wachezaji hao ambao wameweza kusajiliwa ili mradi tu usajili wao uwe umekamilika. Mwanjala amesema kuwa hakuna mchezaji atakayezuiwa kutumika timu yake mpya endapo usajili wake utakuwa umekamilika kwa kufuata taratibu zote zinazotakiwa, tafasiri ambayo huenda ikawapa faida Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 4, azungumzia watani wa jadi. Amenukuliwa akisema hivi: hatutaki kuona mchezaji anashindwa kuitumikia timu yake kwa sababu tu amechelewa kupata kibali. Tunachokiangalia ni usajili wa wachezaji husika ukamilike kwa kila kitu. Baada ya hapo ataruhusiwa. Tumejipanga kwa hilo na ni matumaini yetu kuwa hakuna kitakachoharibika. Jambo la msingi ni timu kufuata taratibu zote. Amesikika akizungumza Mwanjala na kuongeza kuwa huko nyuma kulikuwa na ulazima kusubiri kamati ipitie sajili zote, ila kwa sasa hakutakuwa na mlolongo kama huo tena. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ligi haitasimama wakati huo wa usajili. Amesikika ama ameishia hapo kwa kunukuliwa na kusema kwamba kama kuna klabu inadaiwa na mchezaji haitaruhusiwa kuweza kutumia usajili mpya. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa, na kama ambavyo umesikia kwamba sasa hivi mambo ni tofauti, hakuna tena mlolongo mrefu na kuzuia zuia na mengine mengi ambayo yalikuwepo kipindi cha nyuma ama wakati fulani. Kwa hiyo sasa hivi mchezaji, kwa mujibu wa taarifa kama ambavyo nimeipata, kwamba ataruhusiwa kucheza ama atacheza iwapo tu taratibu zimeshakwisha kukamilika mpaka sasa hivi kwenye usajili wa baadhi ya wachezaji na nyota kadhaa ambao wamesajiliwa na kikosi cha Young Africans. Nimehitaji Young Africans kwa sababu ndo timu ambayo mpaka sasa hivi imekwisha kufanya sajili ama imeshaonyesha makucha yake kwenye usajili huu ambao unaendelea kwa sasa hivi. Labda tupate nafasi hapa ya kuweza kumsikiliza mwenyekiti wa sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala ambaye anazungumzia kuhusiana na hiki na ambacho nimekiweka hapa ama kile ambacho nilikuwa nakizungumzia kuhusiana na masuala hayo.
Sema kwamba dirisha lishafunguliwa tarehe 15 mwezi huu na linafungwa tena tarehe 15 mwezi Januari. Sasa kuna maswali ambayo mara nyingi yamekuwa yakidiskasiwa kwenye redio kwamba hiki kinakuwaje, kinakuwa hivi. Mfumo tuliokuwa nao sasa hivi ni mfumo tofauti na mfumo ambao ulikuwepo mwanzo. Mfumo wa zamani ulikuwa usajili kama huu ukishafanyika, haruhusiwi mchezaji yoyote kucheza mpaka baada ya dirisha kufungwa. Akishafungwa dirisha, tutatoa kipindi cha siku 7 za pingamizi, unasikiza pingamizi ndio tutawaendorse.
Lakini kwa mfumo sasa hivi mchezaji yeyote ambaye hana pingamizi lolote kutoka kwao, ana release letter, anaruhusiwa kucheza. Ndio hasa nitatoa qualification. Kwa hiyo kama migogoro yoyote, kama kuna migogoro mikubwa ambayo haitaruhusiwa kucheza, ndio hiyo tutafanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya tofauti kidogo na mwanzo, kwa sababu nimewahi kusikia wanasema kwamba wachezaji wasajiliwa hivi hawatacheza mpaka tarehe 15. No, alisajiliwa, ana dokumenti zote, anacheza kama kawaida, anapewa leseni na secretariat. Kingine nataka kuzungumzia, labda nisaidie kufikisha tu kwamba tunaandika barua kwa vilabu vyote, hasa tunaanza na Premier League. Kuna hizi hela za signing fee. Signing fee. Mara nyingi wachezaji wana sign document lakini hela wanakuwa hawajapewa. Kwa tumekuwa tuna migogoro kila siku hapa na pale kwa ajili ya signing fee. Kwa hiyo nataka tuviandikie vilabu. Mtu mchezaji yeyote anaposaini document ile contract, a make sure kwamba ana hela yake mkononi. Vinginevyo kwa kuna pre agreement ambayo itakuwepo kwenye file na sisi tuipate kwamba atamlipa kwa awamu hii na hii, kwa sababu vilabu vinatake advantage, kwa sababu signing fee haivunji mkataba. Kwa hiyo wanawasainisha watu makaratasi, baadaye wanaanza kuwapiga dindano.
Haya, iko sawa hiyo, ama mambo ndivyo ambavyo yanakwenda. Kwa hiyo taratibu ziko tofauti kabisa kwa sasa hivi na itakavyokuwa ni hivyo. Kwa hiyo kila timu inatakiwa iweze kuhakikisha kwamba imekamilisha taratibu zote, kwa maana kwamba kama kila kitu kimekwenda sawa, basi hakutakuwa na pingamizi yoyote ya mchezaji huyo kuweza kucheza ama kuzuiliwa kucheza kwenye michezo kadhaa ambayo timu yake itakuwa inashiriki. Hii ni kwa vilabu vyote ama kwa timu zote ambazo zitafanya usajili ama zinaendelea kuweza kufanya usajili. Young Africans kwa sababu ndo timu ambayo sasa hivi inaonekana kwamba inasajili sana, ndio maana nimeitaja kwenye hili ama nimeihusisha moja kwa moja kwenye hili swala ambalo limezungumzwa. Kwa hiyo ni taarifa njema ama ni taarifa nzuri kwa timu ya Young Africans, lakini pia vilabu vingine vyote ambavyo vinafanya usajili ama vinaendelea na usajili kama kawaida. Na dirisha kumbuka litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, zungumzia mwaka 2020, na hapo katikati timu zote zimeambiwa kwamba zinatakiwa kuhakikisha kwamba zinakamilisha taratibu zote kwa wachezaji ambao wanawahitaji, kwa sababu hakutakuwa na muda wa nyongeza baada ya ule muda ambao umewekwa kwamba tarehe 15 saa 5:59 tutafunga na hakuna timu yoyote ambayo itakuwa inaruhusiwa tena kuweza kufanya usajili. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinatumia wakati huu ama muda huu kwa kuweza kufanya scouting nzuri, kwa maana ya kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye wanamhitaji na kuagiza watu kuweza kufuatilia ndani ya muda ambao umeweza kupangwa ama muda ambao umewekwa, na baada ya hapo sinafikiri kila kitu kitakuwa kizuri ama mambo yatakwenda vizuri. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hiki na taarifa hizi njema ambazo umezisikia, na kipi cha kuweza kukiongezea hapo, andika, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo, ukifanikiwa tu kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe, basi nikwambie endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wakati mwema.